Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ninashukuru tena na kusema ni asante ni kwa sababu ya siku ya leo. Wacha tuangalie maandiko vile yanatuelekeza, kwa sababu manyo ya mwanadamu ni Biblia kama una imani na Kristo Yesu. Na kwa sababu mimi ni mmoja wa wafuasi wa Kristo Yesu, wacha nikueleze jinsi anavyotuelekeza. Mambo haya ya kuambiwa kwamba lazima ushiriki dini fulani, kanisa fulani, kwa pasta fulani, nafikiri Biblia imejiweka hadharani wazi. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie katika hayo maandiko tujue yanasema nini. I'm going to read from the book of Hebrews chapter 10 verse 15 to 17. It says, "And the Holy Spirit also bears witness to us. For after saying, 'This is the covenant that I will make with them after those days, declares the Lord, I will put my laws on their hearts and write them on their minds.'" Fikiri tumepatana vizuri hapo, kwa sababu ni kwamba Yesu angependa tumwelewe sisi kibinafsi, wewe binafsi. Usitegemee mimi, usitegemee mtu mwingine. Yeye anataka azungumze na wewe moja kwa moja. Ndiposa katika kitabu cha Waibrania anasema hatafanya tena, hakutakuwa tena na mwelekezi jinsi mnavyofaa kuishi, bali sheria zake zitaandikwa katika roho zetu na amri zake ndani ya mawazo yetu. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.